For the public consumption. Gentleman is here.
Upande wa tour, Drake anazungumziwa kupitia tour yake kimuziki ambayo inaitwa It's All About Tour Big at the World, na weekend iliyopita usiku wa Jumamosi, mashabiki wa rapa huyo huko Sunrise, Florida nchini Marekani walipata nafasi ya kujumuika naye kwa kupata hits zote ambazo tangu afahamike Drake amekuwa akizitoa mpaka hii leo. Sasa moja guest artist ambaye alipaa mashavu kwenye tour hii na Drake ni rapper Lil Wayne. Huyu ni mentor wake, ni godfather upande wa muziki wake na tumemfahamu kupitia Lil Wayne. So aliweza kumpa mashavu, na kitu ambacho wengi wameweza kushangazwa ni ile moment ambayo Drake alianza kwa kutumbuiza na kisha baadaye Lil Wayne kupanda on stage, lakini sasa vibe la mashabiki likawa chini sana, yani hakuonekana ku vibe na kile ambacho alikuwa kikideliver rapper Lil Wayne, na hii ikampelekea Drake kuto kuvumilia mpaka kuamua kukatisha kwa ufupi kidogo set ya Lil Wayne, kwanza kwa kusema hold on, tafadhalini sana, kwa sababu moment hizi ambazo nashana nini kubwa sana katika maisha yangu. Huyu ambaye mnamuona hapa, yani kwa mbele yenu, ni rapper mkubwa muda wote Flo Rida. Kama hamtotaka kumpigia shangwe, yani kuonekana kuvibe naye kwa energetic, Drake akatishia kama kusitisha kuendelea na performance hiyo, na katika hiyo moment kipindi ambacho anasema, yani anasema kwa hisia zote, mashabiki wakapiga shangwe na kuonekana sasa kuvibe na Lil Wayne ambaye aliendelea kuperform. Sasa moment kama hizi ama matukio kama haya huwa ni nadra sana kuona ametokea kwa msanii ambaye ni mkubwa, yani unafahamu wewe Lil Wayne ni rapper ambaye ana hits kibao, ana uwezo mkubwa sana wa kutumbuiza na huwa ni mara chache sana kumwona star mkubwa anapokuwa on stage, lakini mashabiki kutokuvutwa naye, na naweza kusema hiki ndicho ambacho kimeweza kumkuta Lil Wayne mpaka Drake kushindwa kuvumilia na kuamua kuachana mashabiki zake. Sasa baada ya Hip Hop DX kushare hii kipande cha video kwa hii moment ambayo ilitokea kwenye tamasha husika, mashabiki wakawa na la kusema, wengi wakisema kuwa Drake anamheshimu sana Lil Wayne, yani licha kuwa kwa sasa yuko makilomita kwa mafanikio upande wa muziki na maisha, lakini bado anaukumbuka ule mchango ambao alipatiwa na Lil Wayne. Na sio hivyo tu, wengine wakasema kuwa asilimia kubwa tu hii ya It's All About Big at the World Tour ya Drake, mashabiki ambao wamekuwa wakihudhuria hapo ni mashabiki wa muziki wa pop, so Lil Wayne bado na ile hardcore rap, na hivyo ni ngumu sana kuweza kuendana na mashabiki ambao wamekuwa kuhudhuria kwenye matamasha ya Drake, and that's why hakupata shangwe la kutosha. Tazama video hii na ushushe comment yako. Hii hapa ni SnS Management.
Hey, hold on, hold on, hold on, hold on. Hey, hey, hold on. I hear this nigga. No, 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 cause look. These my favorite moments in life right now. Hey, Florida, from the top of the mountain emerges the greatest of all time. If y'all don't make some noise for my brother Lil Wayne in here tonight.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.